Hello, karibu Ask Incubators TZ. Hii ni mashine yetu ya mayai 60 ambayo inatumia umeme pamoja na sola. Mashine hii inakuja ikiwa imeshafanyiwa setting tayari. Mashine hii inatumia mfumo wa roller kama unavyoona. Roller utazipanga kwa mfumo huu mpaka mwisho, na hivi ni vyombo ambavyo tunatumika vya chakula pamoja na maji vya kuanzia. Hizi chupa matumizi yake, tukianzia na hii chupa ndogo yenyewe inatumika kwa mayai ya bata. Ukiweka mayai ya bata utajaza maji ya uvuguvugu kwenye hii chupa ndogo na kuspray kwa namna hii. Na hii chupa nyingine utatumia kujaza na kupimia maji ambayo utakuwa ukiweka kwenye mashine. Hakikisha maji unaweka kidogo sana kwenye kipimo cha chini kabisa ambacho ni 20. Ukishaweka maji kwenye chupa hii, namna ya kuweka haya maji ndani ya mashine yako, kuna vitundu ambavyo viko pembeni ya mashine yako huku, utaminya hiyo chupa ili hayo maji ambayo umepima kwenye 20 yaweze kuingia ndani ya mashine yako. Hapa ndipo unapowekea maji ndani ya mashine namna hii. Haya, tukitoka hatua hii kwenda hatua nyingine, kuna mfumo wa mota ambao unasaidia mashine yako kugeuza mayai. Hivyo ndivyo ambavyo utaconnect mota namna hii. Hapo mashine yako utakuwa umeshaifanyia setup zote tayari. Mashine hii ni watts 80 kama unavyoona hapa. Hapa ni sehemu ya kukagulia mayai. Hapa ni sehemu ya kuunganisha waya wa umeme, umeme wa majumbani. Na pia ina sehemu ya kuunganisha betri hapa kwenye DC. Hapa ndipo unaunganisha betri au mfumo wa sola. Na huu waya unakuja na mashine, unachomeka hapa, alafu kisha utachomeka kwenye terminal za betri, kwenye live nini, I mean positive na negative. Hii cover hakikisha unapomaliza kuset mashine yako unafunika na cover kwa ajili ya kusaidia mashine yako iweze kutunza joto. Karibu Ask Incubators TZ, chaguo bora kwa wafugaji.